Bado wakati huu, asante sana kwa kuichagua Chekeche ya UTV. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunakutana awamu hii tukiwa tunauangalia mkutano mashuhuri duniani. Huu ni mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa maarufu UNGA, ambao unakutanisha viongozi kutoka mataifa mbalimbali wakiwa wanajadili masuala kadha wa kadha kupitia jukwaa ambalo limekuwa likiwekwa kila mwaka, na ni wakati ambapo unasikia vitu mbalimbali vikitokea kutokana na namna ambavyo viongozi wanaopata nafasi wanaenda kuviwasilisha pale. Na hata Tanzania katika mkutano wa mwaka huu yupo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan. Yapo mengi ambayo yanajitokeza katika mkutano huo ambayo yanatufanya tukutane hapa ili kuweka uchambuzi na kufahamu baadhi ya mambo yanayotendeka duniani kupitia katika mkutano huo maarufu. Katika uchambuzi wa hii leo tunaye Bwana Godfrey Mchungu, yeye ni mchambuzi wa siasa na uhusiano wa kimataifa ambaye anajumuika nasi katika matangazo haya. Karibu sana Godfrey.
Asante sana.
Na nashukuru sana kukutana naye katika kipindi hiki.
Asante sana.
Naam, kwa mtu ambaye pengine anasikia tu kuhusiana na huu mkutano ambao ni maarufu kama UNGA, ni chombo cha namna gani na kina tija gani kufanyika kila mwaka katika jiji la New York nchini Marekani?
Yes, kwanza ukitazama ni kwamba Umoja wa Mataifa tunasema ni jumuiya ya kimataifa ambayo ilianzishwa mwaka 1945.
Ndio.
Na Umoja wa Mataifa una vyombo vyake ambavyo tunasema ndio vyombo ambavyo vinaunda jumuiya hii ya kimataifa.
Ya kimataifa ya.
Na kuna Umoja wa Mataifa kuna vyombo vitano ambavyo tunasema hivi vinakuwa vinaunda jumuiya ya kimataifa ikiwemo katika kutekeleza majukumu mbalimbali. Cha kwanza tuna hiyo tunasema Security Council, hapo tunasema ni baraza la usalama la Umoja wa Mataifa ambalo kazi yake tunasema ni kuangalia usalama wa kimataifa, na kuna baraza hilo tunasema kuna nchi tano ambazo zina kura ya turufu au kura ya veto, na kuna nchi 10 ambazo zinabadilishana kutokana na vipindi.
Kura ya veto.
Lakini kuna kitu ambacho kinachoitwa ICJ, International Court of Justice. Hii tunasema ni mahakama ya haki ya kimataifa. Lakini tuna kitu ambacho kinachoitwa Economic and Social Council, tume au mkutano wa masuala ya kijamii na masuala ya kisiasa ambayo inashughulika na masuala ya kiuchumi na kisiasa ya kimataifa. Na tuna the Secretariat ambayo tunasema ni tume ya kimataifa ambayo imekuwa ikipitisha tume na maazimio mbalimbali. Sasa UNGA au United Nations General Assembly tunasema sasa ndio mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na huu ndio umekuwa mkutano ambao ukipitisha maazimio mbalimbali. Kwa mfano kupanga bajeti ya baraza la kimataifa, lakini vile vile umekuwa ni mkutano ambao ukiwashirikisha wakuu wa nchi na wakuu wa serikali kila mwaka katika kujadili masuala mbalimbali ya kiuchumi, ya kisiasa na ya kijamii.
Ndio.
Na kimsingi ni kwamba umekuwa ni mkutano ambao umekuwa ukijadili mambo mbalimbali kutokana na trendi ya issue husika. Kwa mfano tazama, kwa mfano tangia tumetoka kwenye COVID mwaka 2019, tumeingia kwenye vita ya Urusi na Ukraine, lakini vile vile tumeshuhudia namna ambavyo dunia imepitia mapinduzi mbalimbali, tunasema ile economic recession, mdororo wa kiuchumi. Kwa hiyo kuna mkutano mwaka huu ajenda zimekuwa zikibadilika kutokana na miaka mbalimbali. Kwa mfano utazama kikao ambacho kinachoendelea, tumeshuhudia ishu ya usalama wa kimataifa ambayo imekuwa ikijadiliwa zaidi, ishu ya migogoro, kwa mfano vita vya Palestina na Israeli, vita vya Israeli na Hezbollah kwa maana kule Lebanoni, vita vya Ukraine na Urusi ambao kimsingi vinaendelea.
Sawa sawa.
Lakini vile vile mapinduzi ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi za Kiafrika katika ukanda wa Sahel. Lakini vile vile namna ambavyo sasa Afrika inaweza kuwa sehemu ya kimataifa katika kupitisha ajenda. Kwa hiyo hili tunasema ndio baraza kuu katika kupitisha ajenda za kimataifa, kupitisha masuala ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo wakuu wa nchi, wakuu wa serikali wanakutana kwa lengo la kujadili na kupeleka sauti zao pamoja kwenye jumuiya za kimataifa.
Sawa sawa, ninashukuru sana kwa utangulizi huu. Na hapo ndipo ambapo wakati mwingine Godfrey zinaibuka hoja na bila shaka nyewe wachambuzi mnazisikia kwamba huu mkutano una tija gani ikiwa kila mwaka viongozi wanafunga safari kutoka pande zote za dunia waenda pale Marekani, wanajadili katika ile jukwaa, wanatoa hoja zao, lakini hauoni tuseme maamuzi ambayo yanaweza kawa yana athari kusema kwamba pengine hiki kimepigiwa kelele kikomeshwe. Vita kila mwaka vinatokea, malalamiko bado yapo pale pale. Ni kwa nini kuna mkutano wa namna hii?
Yes, unajua ukitazama ni kwamba namna ambavyo Umoja wa Mataifa ulivyoundwa mwaka 1945. Hichi ni chombo ambacho kiliundwa na washindi wa vita ya pili ya dunia. Na kabla ya Umoja wa Mataifa kulikuwa kuna kitu ambacho kinaitwa League of Nations, Ligi ya Mataifa ambayo yenyewe iliundwa baada ya vita ya kwanza ya dunia. Sasa mwaka 1945 nchi washindi wa vita pia dunia waliunda chombo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi. Na mataifa hayo yalikuwa ni Uchina, yalikuwa ni Marekani, yalikuwa Urusi ambayo ilikuwa USSR, yalikuwa Uingereza na Ufaransa. Au tunasema ndio washindi wa vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo sasa Imekuwa ni chombo ambacho kinakutanisha mataifa mbalimbali kwa lengo la kujadili. Sasa namna ambavyo chombo kilivyoundwa na wale wanachama ambao wanaunda hichi chombo, imekuwa watu ambao wanapeleka hizo tunasema ukosoaji kwamba ni kama ni chombo ambacho kwa ajili ya watu fulani ambao wamekuwa wamejiwekea fursa au platform kwa lengo la kujadili. Na ukitazama kwa mfano kuna ajenda ya mwaka huu imekuwa ni ajenda ya Afrika iwe sehemu ya Baraza Kuu la Usalama wa Taifa, na zimekuwa hoja nyingi ambazo viongozi wa Afrika wamesimama walikuwa wakizungumza kwamba Afrika yenyewe iwe sehemu ya kujadili na kupitisha maslahi mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo watu ambao wanatoa criticism au wanatoa ukosoaji unaoelewa, kwa sababu namna ambavyo chombo hichi kilivyoundwa kimeundwa kama kikiwa kina upendeleo wa nchi fulani. Tazama ambavyo namna ambavyo maamuzi yanayofanyika pale ambapo wale ambao wanaitwa wenye kula turufu, kula ya veto, akisema kwamba azimio halipiti hata kama nyie nchi 70 80 mmekubali, azimio haliwezi kupita.
Kula veto ya yeye mmoja tu.
Na ukisoma hii kula turufu tunasema ni kula ambayo inapigwa hata na itapita hata kama ilikuwa imekataliwa au imekubaliwa na wengi. Yaani kwa maana kwamba ni kwamba pale ambapo Urusi akisema na maslahi Ukraine, hata kama dunia nzima mmepinga, basi azimio hilo litapita au litapita. Pale ambapo Marekani akisema ana maslahi yake eneo la Israeli, hata kama dunia nzima kumtalia mtapinga, lakini kwa sababu ana maslahi yake inaweza likapita.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitazama ni kwamba ni chombo ambacho kimeundwa ambacho kama kina watu ambao wana sauti zaidi au wana nguvu zaidi. Lakini katika muktadha wa jumla ninasema kwamba ni chombo ambacho kimekuwa kikiwakutanisha wakuu wa nchi, wakuu wa serikali kuzungumza, kujadili na kupitisha maslahi mbalimbali katika mifereji ya kimataifa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba pamoja na huo mtazamo kwamba endapo yanayojadiliwa yanaonekana kwenye kuyakomesha inaweza ikawa isiwe ni kwa 100%, lakini bado ni chombo chenye tija.
Yes, ni chombo chenye tija kwa sababu ni chombo ambacho kitazama kimekuwa kikijaribu kuleta dunia pamoja. Yaani pale ambapo wenyewe kama mataifa kukiwa na migogoro mbalimbali wamekuwa wakikutana na kuweza kujadili. Na sasa shida ni kwamba wale ambao wanakuja kujadili katika dunia wamekuwa wana maslahi mbalimbali katika mizozo au mitafaruku ambayo kimsingi imekuwa ikitokea duniani. Kwa mfano tazama namna ambavyo hiki chombo kinamhusisha Urusi ambaye anapigana vita nchini Ukraine, na ukitazama namna ambavyo sababu ambazo zimempelekea Putin kuingia katika vita ya Ukraine ni sababu za kiusalama.
Okay.
Kwa hiyo hoja ya kiusalama ukitazama imekuwa iweze kufua dafu katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Tazama ambavyo kwa mfano taifa kama la Marekani limekuwa likiangalia Israeli kama ni taifa lake la kimbinu, taifa lake la kimkakati tangia pale ambapo lilipoanzishwa tangia two state solution mwaka 1947 na mwaka 1948 ambapo tunasema ni kuanzishwa kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo hawa ambao wanaunda hichi chombo cha kwanza wamekuwa na maslahi katika maeneo mbalimbali duniani. Na ukitazama ni kwamba taifa kama la Marekani limekuwa tunasema geopolitical power, yaani lina nguvu katika miisho mbalimbali ya kidunia. Lina nguvu Afrika, lina nguvu Asia, lina nguvu maeneo mbalimbali duniani. Tazama kwa mfano taifa kama China limekuwa linakuwa kwa kasi, lina nguvu maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba chombo hichi kimekuwa kinaonekana kama kina upendeleo sababu ya wale washindi wa vita pia dunia. Wamekuwa na maslahi duniani, wana interest zao, na kune mahusiano ya kimataifa tunasema kwamba kila taifa ina wajibu wa kulinda maslahi yake ya kimataifa, kulinda maslahi yake ya kimkakati.
Katika mambo mbalimbali.
Kwa hiyo hawa wanapokutana lengo lile lile, kulinda maslahi ya kimataifa, kulinda maslahi ya kiuchumi na kulinda maslahi ya kiusalama.
Godfrey Mchungu, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa lakini pia uhusiano wa kimataifa, tukiangalia mkutano wa UNGA ama mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao unaendelea kule New York nchini Marekani. Sasa Mchungu, tuje kwenye miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo hivi sasa ni kilichotokea kwenye mkutano huu wa UNGA. Tutashuhudia hapa hivi punde wakati akizungumza Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Ilitokea kitu ambacho pengine labda hakikutarajiwa, lakini ndio kimetokea na sasa imekuwa ni gumzo, watu wanajadili katika mitazamo mbalimbali. Nataka nipate mtazamo wako wa kiuchambuzi. Kitendo cha baadhi ya wajumbe wa mkutano kuondoka wakati Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akiwa anahutubia, maana yake ni nini?
Kwanza kutazama kuna jicho ya kidiplomasia ni kwamba hichi kitendo kilichofanyika jana ni kitendo ambacho jumuiya ya kimataifa wamekuwa wakikiungi mkono. Na ukirudi nyuma kidogo ni kwamba hichi ambacho amemfanyia Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, washaye kumfanyia Sergei Lavrov ambaye tunasema ni waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi.
Wa Israel?
Kipindi ambapo Urusi ilianzisha uvamizi wake kule nchini Ukraine, Lavrov alikuja kuhutubia kama hivi Wanadiplomasia wakatoka, viongozi wakatoka.
Ndio.
Kwa jana kwa wajumbe wa baraza kuu kuweza kutoka, cha kwanza inatoa taswira kwamba hawaungi mkono ile hali ambayo inaendelea katika eneo la Gaza na katika eneo la Palestina. Lakini vile ni kwamba ukimtazama Netanyahu mwenyewe ni kiongozi ambaye ameonekana kama ana misimamo mikali zaidi pale ambapo anapowatazama Palestina na anapoiangalia Israeli. Tazama ambapo namna ambavyo Netanyahu alivyorise kwenye madaraka, tunasema ile miaka ya 90 na chama chake cha Likud. Tazama kwa mfano mwaka 1993 ambapo tunasema kuna mkataba wa Oslo, Oslo 1 na Oslo 2. Kuna waziri mkuu mmoja alikuwa anaitwa Yitzhak Rabin alipigwa risasi na wake na Netanyahu waliongoza maandamano makubwa zaidi. Kwa hiyo ukimtazama Netanyahu mwenyewe amekuwa akiwaangalia Wapalestina, alikuwa haamini katika two state solution. Lakini vile vile jumuiya ya kimataifa imekuwa ikiamini katika two state solution, azimio la mwaka 1947, na ili azimio limegawanya maeneo ya Wapalestina na maeneo ya Waisraeli kutokana na sababu mbalimbali za kihistoria, za kiuchumi na za kimkakati. Sasa kitendo cha wajumbe kutoka pia wanamwambia Netanyahu kwamba sisi tunaamini katika two state solution ambao wewe na nchi yake na nchi yako umekuwa hauiamini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba msimamo wa jumuiya ya kimataifa wa jana na mabalozi kutoka, nafikiri kwamba umeenda kutoa ujumbe mkubwa kwa dunia kwamba kitendo ambacho anachofanya Netanyahu kitendo ambacho hakiridhishi, kitendo ambacho cha kupigwa zaidi. Lakini vile vile ukimtazama hata hotuba yake ambayo ametoa jana, ni mtu ambaye ameonekana kama ajali zaidi. Yaani kwamba ni kiongozi ambaye hata mkitoka, hata mkisema, hata iweje, kwamba mimi nitaendeleza harakati zangu za kuliua kundi la Hamas na kupigana na kundi la Hezbollah. Kwa hiyo Netanyahu jana ukimtazama amekuja na mpango mpya, anasema New Middle East Map, yani ramani mpya katika Middle East. Na ukiangalia ramani jana anasema kwamba kuna ramani ambayo inaonyesha taifa la Yemen, taifa la Iran, taifa la Palestina, na kuna ramani ambayo amezifuta hizi nchi kwamba anasema huu ni mpango wa laana, huu ni mpango wa baraka. Kwa hiyo kuna jicho la Netanyahu haamini uwepo wa Palestina, haamini uwepo wa Iran, haamini uwepo wa Hezbollah. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba imekuwa ni mgogoro ambao cha kwanza umekuwa ukihusisha mitazamo ya watu tofauti tofauti, kwamba namna ambavyo unavyotazama. Tazama ambavyo namna ambavyo Netanyahu anasema wazi kabisa kwamba taifa la Iran ni taifa la kigaidi, limekuwa likisapoti magaidi. Kwa hiyo kwa jana kwa mabalozi kutoka, nafikiri kwamba imetoa ujumbe mkubwa sana wa kimataifa kwamba anachokifanya Netanyahu ni kitu ambacho cha kupingwa na kiunge mkono.
Katika mtazamo kama huo, bado kuna wengine ambao wanaona sawa, wametoka nje, wameonekana misimamo yao na wamepaza sauti zao, kwa maana wajumbe waliotoka nje, lakini haiondoi uhalisia kwamba huyu bwana ataendelea kufanya vile anavyotaka. Na baadhi ya mitazamo ni kwamba anafanya hivi kwa sababu katika zile nchi ulizosema zina maslahi, wapo wanaomuunga mkono. Sasa hapa solution nini, hata kama watu wakitoka nje?
Yes, na hiyo imekuwa ni hoja kubwa sana katika huu mzozo wa Palestina na Israeli. Na wengi wanasema, hata mimi naamini kwamba pale ambapo Marekani atapobadilisha msimamo wake na mtazamo wake anapoiangalia Israeli, nafikiri kwamba itakuwa ni kipindi muhimu zaidi cha kuweza kumaliza huu mzozo. Kwa sababu ukitazama namna ambavyo taifa la Israeli lilivyoanzishwa, tazama hiyo tunasema Zionism movement, harakati za Uzayuni. Tazama ambapo ile two state solution, azimio la mwaka 1947. Tazama ambapo kwa mfano mwaka 1948 kuanzishwa kwa taifa la Israeli. Tazama kwa mfano vita mbalimbali, vita ya siku sita mwaka 67, vita ya Yom Kippur War mwaka 73 na vita mbalimbali, ni kwamba Marekani amekuwa nyuma ya Israeli. Kwa pale ambapo Marekani atabadilisha msimamo wake anapoitazama Israeli. Na ukitazama kwa mfano viongozi wengi wamezungumza kwamba jumuiya ya kimataifa ikiongozwa na Magharibi iache kupeleka silaha kwa Israeli. Kwa mfano alisimama kiongozi wa Uturuki Erdogan akasema wazi kabisa kwamba Wapalestina nao ni watu, ni watu ambao wanahitaji kupewa haki zao. Tumetazama namna ambavyo kwa mfano kiongozi wa mamlaka ya Palestina kwamba Mahmoud Abbas amezungumza kwamba anasema kwamba Wapalestina nao ni watu, kwamba hawa watu wanatakiwa wasipewe silaha. Kwa kimsingi ni kwamba pale ambapo Marekani atabadilisha msimamo wake, nafikiri tuweze kukaa hapa siku moja kuzungumza kwamba lakini vile vile ni kwamba ni ngumu kwa Marekani kubadilisha msimamo kwa sababu kuna siasa za Marekani kumekuwa kuna watu wengi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa katika wanapoitazama Israeli. Tazama kwa mfano kuna mashirika kwa mfano AIPAC, tunasema haya ni mashirika ambayo ili uweze kugombania nafasi ya kiongozi mkuu wa nchi wa Marekani lazima uweze kuonyesha msimamo wako, unaiunga vipi mkono Israeli. Na hiyo inakuonyesha, tazama ambavyo kwa mfano uchaguzi wa Marekani kati ya Kamala Harris na Trump, wote wanasema wazi kabisa kwamba wakiingia madarakani wataendelea kuisapoti taifa la Israeli. Kwa hiyo Na kuna baadhi wengine wanasema kwamba Marekani amekuwa akisapoti Israeli kwa sababu ana maslahi yake ya kimkakati na maslahi yake ya kimbinu, kwa maana kwamba anatumia taifa la Israeli kama ni proxy, yani kama ni taifa ambalo linakuangalia maslahi ya Marekani katika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo huwezi kuona kwa Marekani siku moja atakuja kubadilisha msimamo wake. Kwa naweza kusema kwamba mzozo huu siku ambapo hawa wakuu wa Baraza la Usalama wa Mataifa wakiongozwa na Marekani na wenzake wakibadilisha msimamo wao, nafikiri siku moja waweza kubadilisha vita inaweza ikaisha vile vile.
Kapa shida ni maslahi.
Maslahi.
Maslahi nayo ni vita nyingine. Asante sana Godfrey Mchungu, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa lakini pia uhusiano wa kimataifa ambaye tuko naye hapa leo tukiangalia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao unaendelea kule New York nchini Marekani. Tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili tukiangalia pia ushiriki wa bara la Afrika katika mkutano huu. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na nikukaribisha tena katika sehemu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Leo hii tunaye Godfrey Mchungu, yeye ni mchambuzi wa siasa na uhusiano wa kimataifa, tukiangalia mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao unaendelea kule nchini Marekani katika jiji la New York. Na kama nilivyokujulisha awali, hata Tanzania tuna uwakilishi ambao ni wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa tumeona kwa sehemu kubwa, sehemu ya kwanza, namna ambavyo mkutano wenyewe maana yake na tija yake kwa dunia, lakini mambo ambayo yanajitokeza na namna gani ambapo pia maslahi wakati mwingine yana athari katika maamuzi mbalimbali ya chombo hicho. Muda huu tuliangalia pia bara la Afrika, na katika hili Mchungu, tuanze kwa kuangalia ushiriki wa viongozi ambao wanaenda kule nchini Marekani. Kuna hoja inaibuka kwamba wakati mwingine Afrika inaweza isipate kile inachokipata kupitia mkutano huu kwa sababu kila kiongozi anaenda na ajenda yake. Wachambuzi mnaona nini katika hili?
Yes, na hiyo ndio imekuwa hoja ambayo inajitokeza katika mkutano ambao unaendelea kule nchini Marekani. Ukitazama kwa mfano namna ambavyo viongozi wamekuwa wakitoa hoja, viongozi wa Kiafrika. Tazama ambavyo kiongozi wa Kenya alivyosimama, kiongozi wa Malawi alivyosimama. Wengi wamesema kwamba wanataka mageuzi, wanataka reform, yani nafasi ya Afrika iwe sehemu katika mijadala na kuwa sehemu ya kupitisha maazimio mbalimbali ya kimataifa. Sasa Afrika yenyewe tumekuwa tunabeba maslahi yetu binafsi, yani kama kila nchi inaenda kubeba maslahi yake katika nchi yake, hatuna ajenda ya pamoja. Na kwa mfano mimi labda nilifikiri kwamba tungekuwa labda na uwakilishi, kwa maana kwamba tungekuwa na viti viwili, viti ambavyo kimsingi vinapigwa chapuo ni viwili, kwamba Afrika ipewe viti viwili katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na ipewe veto power. Sasa kama tungekuwa na hiyo, maana ni kwamba tungekuwa tuna watu wawili ambao wanatusemea, wanasimamia na kupitisha maslahi yetu kuna mifereji mbalimbali ya kimataifa. Sasa pale ambapo anapoenda Mkenya kwa mfano au Mtanzania kwa mfano au Uganda kwa mfano, Misri, ni kwamba hawa wamekuwa wakitumia maslahi yao ya nchi yao kwenda kulinda na kupitisha mifereji ya kimataifa. Kwa hiyo hoja ya kwamba Afrika ipo peke yake, nafikiri cha kwanza inajengwa na mtazamo wenyewe wa Afrika yenyewe kwamba kila nchi imekuwa peke yake, hatuna ajenda pamoja. Na kwa mfano labda tungefanya kwamba kabla hajaondoka tukutane kwenye AU katika umoja wetu wa Afrika, kwamba tunaenda kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ajenda zetu sisi ni nini? Tazama kwa mfano sasa hivi Afrika kuna mapinduzi ukanda wa Sahel. Afrika ni bara ambayo ina watu bilioni 1.4, population ni kubwa zaidi, ina vijana wengi zaidi. Ipi nafasi ya vijana wa Kiafrika katika dunia ya baadaye? Ipi nafasi ya vijana wa Afrika na nchi za Kiafrika katika maslahi mbalimbali ya kimataifa? Kwa hiyo tungeenda na ajenda ya pamoja kama bara, tuchukue maslahi yetu kutumia Africa Union, twende tukayapitishe na tukayatetee. Tungekuwa tuna nguvu ya pamoja zaidi. Na kwa mfano kutazama wenzetu, kwa mfano jumuiya ya Ulaya, wamekuwa kuna vikao kama hivi, wamekuwa na sauti ya pamoja. Hadi pale ambapo Muingereza anaposimama au Marekani au Mfaransa, ni watu ambao wanakuwa wanazungumza jumuiya kuna kwamba maslahi ya pamoja, maslahi ya kiuchumi, maslahi ya kisiasa. Na kwa hoja ya Kiafrika ukitazama sasa hivi, cha kwanza ni changamoto kubwa za kiuchumi, tunasema economic recession, ina vijana wengi ambao hawana ajira.
Hawana ajira,
Ukitazama vile vile na hoja ambayo inazungumzwa kwamba kama sasa mustakabali wa vijana upo vipi, kama vijana, kuna vijana wengi ukiangalia katika kila nchi karibia asilimia 60, asilimia 70 wamekuwa ni vijana, mustakabali wao upo vipi? Unaweza kusema kwamba siku ambapo Afrika tukibadilisha mtazamo, tukiwa maslahi yetu kama bara na kwenda kuyatetea, kwenda kuyapigania, Kuna vyombo vya kimataifa itakuwa tumepiga bara ushindi zaidi.
Unadhani katika mazingira ya sasa, na tukirudi kwenye mfano ule ule wa awali wakati tunazungumzia mabwana wakubwa, kwa maana ya kwamba watu pia wana maslahi yao, kwa Afrika wanaweza kuwa na hiyo sauti moja ikiwa pia na wenyewe pia wana maslahi yao, na ndio maana unaona mfano umemzungumzia Rais Kenyatta pamoja na mambo mengi aliyozungumza, amegusia swala lake la mpango wa wale askari kule Haiti, lakini umeona Tshisekedi analia na Rwanda na madai ambayo amekuwa anayatoa kila mwaka.
Haiti, yes.
Yaani kila mmoja ana kitu chake fulani kwa sababu anaamini kwamba anaweza akakipenyeza kupitia jukwaa. Hayo hayo maslahi binafsi yanaweza akafanya kweli wakakutana wakasema bwana twende, lakini twende na hili pamoja na mambo mengine.
Yes, na hiyo nayo imekuwa ni hoja ya msingi sana, ni kwamba Afrika inaenda kuna mikutano, lakini wenyewe katika nchi zao kumekuwa na changamoto nyingi za ndani. Kwa hiyo haiwezekani kwa nchi ambazo zina shida za kiuchumi, shida za kisiasa, shida za kiusalama kwenda kuacha kutetea maslahi ya nchi zao na kwenda kutetea maslahi ya bara la Afrika.
Afrika.
Tazama kwa mfano mzozo kati ya Rwanda na DRC. Felix Tshisekedi amekuwa akimtumu zaidi serikali ya Paul Kagame kwamba iweze kuwekewa vikwazo. Tazama ambavyo kwa mfano nchi ya Kenya imepitia katika migogoro mikubwa, maandamano makubwa ya vijana. Tazama kwa mfano nchi ya hali ambayo inaendelea kule nchini Sudan, Sahel. Kwa ni kwamba Afrika yenyewe cha kwanza haijatulia kiuchumi, haijatulia kisiasa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa nchi kama bara kwenda kupenyeza na kutetea maslahi ya kimataifa. Kwa naweza kusema kwamba na kuna hoja ambazo zinajengwa kwamba utulivu wa bara la Afrika utakuwa ni kosa kubwa sana kwa wakubwa katika kutetea na kuendeleza maslahi yao. Kwa hiyo kukiwa kuna migogoro huku, hamwezi kukumbuka kubeba ajenda kwa sababu Rwanda kuna shida, Kongo kuna shida, Sudani kuna shida, Sahel kuna shida. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa nchi ambazo zina shida kwenda kulinda na kutetea maslahi ya kimataifa. Unaweza kusema kwamba tuna wajibu wa kuweza kutatua matatizo yetu kwanza ya ndani, ili tukitoka kama bara tuna sauti ya pamoja, nguvu ya pamoja na kutetea maslahi yetu.
Ukipata nafasi ya kuwashauri viongozi wa Afrika katika mazingira hayo hayo ya kwamba wakubwa wana maslahi kwenye bara la Afrika, lakini ukiangalia upande wa pili Afrika ni tajiri kwa maana malighafi, kuanzia mtaji wa watu, malighafi mbalimbali ambazo zinazalishwa ambazo pia zinawanufaisha mabwana wakubwa. Wanaweza kutumia vipi hii fursa ili kweli inapokuja dhana ya kubeba ajenda yao ili isikilizwe, iwe ipewe kipaumbele, kwa sababu na wao wana vitu ambavyo wanainufaisha dunia?
Yes, kwanza lazima tutambue kwamba dunia yote inaiangalia Afrika na ubadaye wa dunia upo Afrika, kwa sababu bara ambayo ina watu bilioni 1.4, asilimia 70 vijana, maana yake ni kwamba ubadaye wa dunia upo Afrika.
Mtaji mkubwa sana.
Kwa hiyo lazima wajue kabisa kwamba Afrika wana tunasema ile soft power, nguvu nyepesi, kwa sababu kuna dhana nzima ya kimkakati, dhana nzima ya kiuchumi, watu ni mtaji. Unapokuwa na watu unakuwa na uhakika wa soko, unapokuwa na watu una uhakika wa kiuchumi. Kwa hiyo lazima kwanza Afrika yenyewe waache kulalamika, kwamba wajue kabisa kwamba wao dunia nyingine inawaangalia, dunia nyingine inawatazama. Na ni kwamba usipojipanga vizuri kwenye dunia, kuna vitu viwili. Unaweza ukageuka muhanga wa sera zingine au soko la watu wengine. Namna ambavyo wenzetu wanavyotazama, wanatazama kama ni soko la bidhaa zao na shughuli zao na sera zao. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe sehemu ya kupanga na kupitisha ajenda mbalimbali za kidunia. Lazima tuweze kuandaa watu wetu, vijana wetu, kwamba vijana wetu wa Kiafrika wanaweza vipi kushindana na vijana wa Singapore, vijana wa Marekani, vijana wa Uingereza, kwa sababu tunasema mtaji mkubwa kwenye dunia ni namna gani nchi hizo au bara hilo lina ubora kiasi gani wa watu. Kwa hiyo tukiwa na watu wenye tija, watu wameendelea vizuri, watu wa kimkakati, tunaweza tukafikia ile dhana ya soft power ya kimkakati.
Mchungu, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya, unatamani kuiona UNGA ya namna gani kwa mazingira tulionayo hivi sasa na yanayoendelea ya migogoro, mapigano? Tumesha tu kusikia watu wanakemea, lakini bado suluhisho ya vitu mbalimbali halipatikani. Inaweza ikawa ni kwa fursa gani UNGA ikatumika ili kuhakikisha kwamba inakuwa ni chombo muhimu cha kuhakikisha haya mambo yasiwe kila mwaka tu yanajadiliwa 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 na bado yanaibuka kwa sura tofauti?
Yes, na hii ni muhimu Raymond, ni kwamba unajua dunia sasa hivi haiwezi kutulia kwa sababu moja, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha tunasema multipolar. Multipolar ni zile siasa ambazo tunasema siasa za ushindani, yani siasa ambazo sio taifa moja linakuwa kiranja katika hegemonic power duniani. Kwa mfano ukitazama tulivyotoka kwenye vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili, tuliingia katika tunasema bipolar. Marekani na washirika wake, USSR na washirika wake walikuwa wanashindana. Baada ya kuanguka Umoja wa Kisovieti mwaka 1991 tukaingia katika unipolar. Ukitazama baada ya kuinuka kwa nguvu za Urusi na nguvu za China, ni kwamba dunia sasa hivi haina kiranja mmoja. Kwa ile tunasema hegemonic power, Nguvu za kisiasa, nguvu za kiuchumi zimekuwa zipo China, zipo Urusi, zipo Marekani.
Marekani.
Kwa hiyo kuna dunia kama hiyo, lazima tutaona migogoro, lazima tutaona tunasema mitafaruku, vita vya kiuchumi, kwa sababu kila mataifa yanashindana. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, lazima Afrika tuwe cha kwanza tuna kiti cha kudumu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na kiti hicho lazima kiwe kinatetea ajenda za Kiafrika, maslahi ya Kiafrika, usalama wa Afrika, kwa sababu Afrika kwa miaka mingi tangu tumepata uhuru tumekuwa ni wahanga wa sera za kimagharibi, lakini vile vile na itikadi mbalimbali za kimagharibi. Kwa hiyo kama tukipata viti hivyo vile ambavyo vinapigiwa chapuo, na nafikiri itakuwa ni sababu kubwa zaidi ya kutoa hapa tulipo na kupiga zaidi kiuchumi.
Na sisi kuwa na sauti yetu. Shukrani sana Godfrey Mchungu, nikushukuru sana kwa nafasi hii na uchambuzi ambao umetupatia.
Asante sana.
Na Godfrey Mchungu yeye ni mchambuzi wa siasa na uhusiano wa kimataifa ambaye tumekuwa naye katika Chekeche hii tukiangalia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa maarufu UNGA ambao unaendelea kule jijini New York nchini Marekani. Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche, nikushukuru sana kwa kuwa nasi na tukutane tena katika matangazo mengine tukiendelea kuangalia uchambuzi wa siasa za kimataifa.